Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
ألا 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 لا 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 ألا ما رأينا مثل طفل يتيم فتى من قريش مسرف ورحيم. لا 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 ألا لا لا ما رأينا ألا لا ما رأينا مثل طفل يتيم فتى من قريش مسرف ورحيم. لا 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 ألا ما رأينا مثل طفل يتيم فتى من قريش مسرف ورحيم. فمن حبه بالصدق نال شفاعته، فمن حبه بالصدق نال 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 آه آه فمن حبه بالصدق نال شفاعة، فمن حبه بالصدق نال شفاعة. ألا يا رسول الله نلت معزة وبشرى تتني من جميع الجوانب، وبشرتني يا مصطفى وبشرتني يا مصطفى ببشارة سرت فؤادي في بلوغ المطالب. ألا يا رسول الله نلت معزة وبشرى تتني من جميع الجوانب، وبشرتني يا مصطفى ببشارة فسرت فؤادي في بلوغ المطالب، فسرت فؤادي في بلوغ المطالب، فسرت فؤادي في بلوغ المطالب. صلى الله على محمد.
Sallallahu alayhi wasallam. عليك الله صلى يا عمادي مع تسليمي ما طلع سماك وآلك وصحابة ما تفنى.
Allah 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 Allah.
صلى عليك الله يا عمادي مع تسليمي ما طلع سماك وآلك وصحابة ما تفنى وآلك وصحابة ما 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 تفنى ما ما تفنى. صلى الله على سيدنا Muhammad.
Sallallahu.
Sallallahu alayhi.
Kabla ya kumaliza samani sheikh, kitu gani umetusomea hichi? Maana huwa anatoa introduction. Hebu tufafanulie.
Hii ni nashidi tu, shairi hizi. Kwa hiyo tunaita kwamba ni meghani tu, na nimeghani katika sauti ya rasti, lakini sikuanzia chini, nilianzia kii ya kati kwenda juu, mwisho kabisa nikamalizia na sauti inaitwa ajemi
Mashaallah. Allah.
Tumekuta ulishia mlango wa 9, sijui ile milango inakuwaje?
wa 11 ilikuwa.
11.
Leo kutokana na muda ndio maana nimefanya kitu hiki cha dakika 2, kwa sababu mlango unaweza ukachukua hata dakika 7, 10. Lakini leo tumebanwa na muda kidogo.
Leo niseme wote wamechafukwa leo. Chumba cha Mkuranga Haya chuma kafagia barabara kweli kweli, mashallah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ndugu zangu, leo kwanza risala yetu itakuwa fupi, lakini tumetoka Masjid Al-Hadiri Machimbo, na mada tulozungumza nafikiri iko ndani ya wakati sahihi, kwa sababu ndo mwaka unakuja huu, kesho kutwa mwaka wa Kiswahili. Tumehimizana jambo ambalo tumelisahau, jambo la utoaji zaka. Tumejitahidi sana kutafuta security ya kila hali. Security katika biashara tumefunga makamera. Security katika majumba tumeweka nyaya za umeme, fensi zile za waya za moto. Tumejitahidi kujigadi kila upande.
Lakini kuna kinga bora kuliko yote hayo, az-zaka. Zaka wallahi, miongoni mwa siri zake inazuia damage, inazuia hasara, inazuia wezi, inazuia nyumba kuungua moto. Usiweke fire extinguisher tu ukaona umeshafika. Mwenyezi Mungu akiamua yake hakuna mchezo. Lakini la yaruddu alqadar illa bidua. Qadar za Mungu zikija hazizuiliwi na fire, hazizuiliwi na chochote, zitapita. Lakini dua, miongoni mwa dua azakatu, kutoa zaka. Watu wengi sana nimesema msikitini wamehangaika kwenda kufanyiwa ruqya, kwenda kufanyiwa tawassuli, kwenda kuzinguliwa kwamba mambo yao yanazidi kuharibika. Lakini siri ambayo walikuwa hawajaigundua, hawajatoa zaka. Mwenyezi Mungu anapokuneemesha ile mali si yako peke yako. Ile mali ndani yake kuna muhtajuna, watu wanaohitaji. Yaani ukiwa na milioni 50 na uwezo wa kukaa mwaka mzima, lazima uitolee 1 ya 10 yake. Ukiwa na milioni 100 ikikaa mwaka mzima, ile lazima uitolee 1 ya 10 yake. Utajua 1 ya 10 yake ni ngapi. Sasa mfano wewe zaka yako mwaka huu ushaisha hivi sasa, kesho kutwa huu mwezi wa 12 tarehe 1, mwaka mzima imekaa milioni 100. Mfano zaka yako itakiwa milioni 5, labda ndo 1 ya 10 yake. Sasa usilete msikitini 500,000 ukaona umetoa sana, hapana. Sasa zaka huitoi unavyotaka wewe. Na hii zaka si mahubiri ya maustadhi wala mashekhe, ni amri ya Allah, yeye mwenyewe kasema hivyo. Na hichi kipengele cha zaka, zama za makhalifa Sayyidina Abubakar ni Siddiq aliandaa jeshi kuwapiga watu ambao hawataki kutoa zaka. Kwa hiyo jambo la zaka ni jambo la amri, sio jambo la khiari. Khudh min amwalihim sadaqa, imekuja amri ya komandi, chukua. Hakuna mambo ya kuomba, hakuna ya kutia na imani. Shekhe, jitahidi utoe zaka, toa. Hii ni amri. Na leo wanyonge wengi, mashekhe wengi wadhaifu wamejaa, maskini tunao wengi, kwa sababu mlango wa zaka umekufa. Inatakiwa zaka, mfano unampa chuma cha mkuranga labda milioni 10%, azungushie mwaka mzima ili asiombe, ili asihitaji, ili tusikimbiane kwamba atanipiga kirungu. Sasa mpe ile pesa, ni haki yake. Azungushie mwakani hiyo zaka, amepoteza ule mtaji, apewe tena kama ipo. Hayo ndio malengo hayo. Mungu hajaumba Waislamu waishi maskini, hii habari hakuna. Mimi tokea umri wangu nishazungukwa na matajiri wenye imani, watu wa juhudi. Sijawaipo kupewa zaka, hata kupewa nimpelekee mtu mwingine sijawahi, ila tunapewaga sadaka. Tunasikiaga bwana kuna zaka, kuna mtu mmoja akatoa muhindi huko sadaka, tukifika tunapewa 50,000 50,000. Zaka inakuwaga 50,000 50,000. Sasa sana unatuongezea njaa tu. Hayo ndo maneno. Mimi katika dua zangu tokea zamani nilizoziomba, nilimuomba Allah nguzo tano zote za Kiislamu aniwezeshe nitekeleze. Akinipa mali nitoe zaka, kwa sababu kutoa zaka, yoyote anayetoa zaka mwakani ile mali yake inaongezeka mara hizi. Watu hawajui, ndio maana wanakula shoti sana. Sasa hapo, hiyo ndio siri ya maisha ilipojificha hapo. Watu hawatoi zaka. Nasema tu kwa mfano, japo sio vizuri kuwachukulia watu mifano. Kwa mfano, ndugu yako Muislamu kama mfano Bakhresa, maana hata simjui, nasemea mfano kwa sababu tunaona ndo waliochangamka. Ile zaka yake ya mwaka ampe mtu mmoja tu kama Sheikh Saimu, fikiri atakuwaje? Fikiri zaka yake itakuwa kiasi gani? Watu wanaishi Amerika huko, zaka hawatoi, wanatoa sadaka. Na chanzo cha hizi zaka hizi kuvurugika, wasimamizi wa zaka baada ziwafikie walengwa wanazila wao, mtu anakufa moyo. Wako matajiri hawajui nitatoa wapi. Wako watu ala, mtu ana bilioni moja, moja ya 10 haimsumbui, ataka atoe, lakini anaona akitoa kwenye hicho kituo kinachokusanya zaka hazionekani. Anaona wale anawapa zaka kila siku wanatembelea magari manini, zaka za watu, amuogopi. Na nyinyi watoaji mna makosa, kwa lazima upeleke kwa shehe, mtafute maskini, kwani huwaoni? Wewe ukitaka unipa mimi zaka mpaka upitie kwa bianzi ili iweje? Nipe mwenyewe. Khalas, intahati alqadhiya.
Mimi naongea kwa ukali, usinilaumu kwa sababu Sayyidina Abubakar yeye kaongea kwa panga. Mimi naye nani zaidi? Toa zaka. Naomba niishie hapo, nitaitengenezea mada tuendelee. Siendelee kama hawajakupa ndio hujapewa. Matajiri ni watu wazuri sana, tusiwaseme matajiri. Nyoyo zao laini, lakini tunawakumbusha ili wasiibiwe, wasipoteze mali zao. Na kuna baadhi ya watu chanzo kilichosababisha wafirisike kwa sababu walivyoipata neema ya Allah hawajaitumia vile alivyotaka, kwa hiyo kawanyang'anyia mbali. So Allah akikupa, yani anajua kupitia wewe kuna baadhi ya watu watapata. Sasa muamala wako si mzuri, utabaki maskini. Matajiri, wafanya biashara, toeni zaka. Mzee wenu kakuachieni kampuni, kila mwaka itoeni zaka. Na zaka si pesa peke yake jamani. Mimi sijai kuona mkulima anatoa matunda zaka, anatoa mahindi yake zaka. Sijamuona mchungaji anatoa ng'ombe wake 10 ni moja ya 10 zaka. Zaka si hela, hata kama unamiliki mang'ombe hayo yana zaka. Huko kwetu milimani Tanga huko kulikuwa kuna neema ya matunda, siku hizi kuna kauka kwa sababu hakuna zaka. Zaka jamanini, zaka. Leo tuna maustadhi tunaona huyu mtu mjane haoi, hana, yani sasa hivi nikuambieni, hapo zamani za kale kama miaka 6 7, uongo unaweza ukajikuta umepigika, unasema ngoja niende pale markaz, pengine akatokea muhisani akanipa zaka, na unapata kweli. Mimi nishakutana na wao watu wa juhudi ya dini. Bwana, maisha haya lini una kigari? Bwana, kuna muhindi mmoja mjini kanipa zaka, zilikuwepo. Sasa hivi she kama huna ndo hauna kabisa, labda upige mzinga tu na kuomba basi. Yaani hiyo nusra siku hizi hakuna. Huu si mpango wa Mungu, huu mpango wa kibinadamu na si mzuri huu. Na si mzuri mpango huu. Tutoe zaka na tuwape Allah anaowapenda, sio unawapenda wewe. Mafungu 8 wale watu hao wape zaka hao. Na wewe unayepokea zaka, kama huwezi kuzifikisha kwa walengwa usipokee. Wewe wa pointi tu watu basi. Usipokee, unapokea moto. Alafu pengine ushatajirika bado kila zikija unachukua tu wewe, uogopi. Siku hizi kuna mataasisi mashallah yanatuma vyakula, yanatuma nini, unaona misaada inagawiwa huko, lakini watu hawaendelei. Mpango wa Mungu sio tupeane hivyo hivyo, kula kula kula. Sadaka zilivyo ni khiari, toa 200, toa 300, lakini issue ya zaka usiniletee kiroba cha mchele ukaniambia zaka. Shekhe, wewe unajifurahisha nafsi yako. Zaka haiombwi tena. Nakwambia bwana, ukimwona mtu ni tajiri, shekhe, zaka ushatoa mwaka huu ni mimi, nipe mimi, nipe zaka yangu. Walillahi. Hata ukimwona Sheikh Osmani kama huyu anaweza akawa nayo, mwambie nipe stoki hapa, nipe zaka. Nilisema tu ni ujumbe tu, nilisema tu ni ujumbe tu. Tuendelee na mambo mengine. Samanini kama tumekwazana, lakini wallahi lengo langu zuri na naogopa watu wasifirisike. Kuna baadhi ya matajiri tunajua kila mwaka haiwapiti zaka, basi kila siku wanazidi kuendelea. Iko familia moja ya Kiarabu, asilia yao Unguja na Pemba, kila mwaka wananipigia simu, Sheikh, Mungu awazidishie sana. Wao wanauza matairi tu, wameachiwa mtaji na mzee wao. Kila mwaka, Sheikh, sisi tuko 6, mwaka huu tumeingiza kiasi fulani katika mahesabu yetu, zaka yetu inakuwaje? Angalia mambo yalivyokuwa mazuri. Tena kipindi hiki baada ya kuwa nalingania lingania kwa mitandao, ndo na mimi alhamdulillah nimempata mtu mmoja huyu ananiuliza zaka. Lakini kipindi tunahitaji hata hela ya kula hatupati zaka, na tumezungukwa na matajiri kila upande wa Kiislamu. Ila tunasikia wamefadhili mipira, wamefadhili misi, lakini mashehe wanakufa, walimu wa madrasa, madrasa mbovu. Yaani hadi tukitafuta msikiti mzuri, chuo kizuri hatuna, hata hospitali nzuri hatuna. Ila umaskini tunao, njaa tunazo. Waislamu tusiwe na tabia hii. Miongoni mwa kitu kinacholeta itisamu na umoja na mahaba ni kupeana, kunjueni mikono. We una basi 50, we una zaka wewe? We una zaka wewe? Unakula moto wewe. Akhera si mbali. Ijumaa ijayo unaweza ukasikia Sheikh Othman hayupo hapa tena, tushamzika. Sasa ukifa ndo utaangalia ulichofanya. Yaani kama unielewi unasema ana fujo sana, maneno gani yale anaambia watu? Nataka utoe zaka.
Abubakar ni Siddiq, yeye kaujua Uislamu kuliko mimi, yeye kakata shingo kabisa. Toa zaka. Hivyo Uislamu ndio utaenda hivi. Maisha ya Muislamu, nyumba, kipando, familia, khalas. Kipando kinakujaje? Nipe zaka nifanye mambo yangu. Enzi nilizotoka mimi Sheikh Omar, yani hata ungenipa milioni 2 tu naona ningetoka. Milioni 2 tu ningetoka. Wallahi, haya ndio maisha. Sana sana tutajengea na chuki. Kila siku nakuona unakuja na V8 zako, unasali, mimi naondoka na mgusa nyingine sijala, kila siku nikuombe 100, nitakuchukia bure. Huna kheri. Almuslimu manfaa hata yantafi aqwaman. Muislamu ni manfaa. Yani popote anadondoka Muislamu anapotokea, watu wache tushapona bwana. Unaweza ukakuta ili jamaa kanipa zaka zake sasa hivi. Hayo ndio maisha ya Muislamu. Yaani leo hii ukishikamana na Muislamu alokuwa na uwezo upati sifa. Upati sifa, lakini at least yani jamaa ilikuwa naye sasa hivi na kipikipiki, alhamdulillah, na kibaskeli, alhamdulillah, kidogo kidogo. Lakini yani wewe unakutana na Muislamu ameneemeka na unaondoka bila hata nauli. Yani nyewe mkikutana fikra, story, kila mtu na yake. Ili upate hela yake mwingie muamala. Tena mkali kuliko hata sio kwa Muislamu. Angalau waliokuwa Muislamu ni mrehemevu kidogo. Mimi kuna mtu mmoja Mungu amkubali, tena mtu wa harakati. Siku hizo naenda kufanya juhudi kwake. Siku ya mwanzo mtu mmoja na msiri jina, ananiambia wewe umekuja kufanya kazi kwenye kampuni yetu? Nikamwambia eh. Unajua hichi kiwanda kinaitwaje? Nikamwambia sikijui. Ambia hichi kinaitwa kiwanda dhalilisha masati. Alafu mwenye kiwanda ni Sati. Nikashtuka, ambia lakini kwa sababu wewe ni ulama labda. Mwingine anasema hakuna cha ulama hapa tena, wewe ndio utaninginizwa. Na nilining'inizwa hatari. Ila namuombea dua so Allah kashamchukua mbele ya haki. Na tulidhalilika kweli. Siku moja bwana namuambia Shekhe, mimi bwana, na ni kweli nimeona uko gereji kunanitia vishawishi mpaka tuibe bwana, imani yangu inakufa. Imani yangu inakufa, mimi sitaki mambo ya wizi, nimeamua kuacha kabisa gereji. Ila kwa sababu wewe una shughuli za magari, mimi nipe ajira, niongeze kidogo, mambo ni mikataba, niongeze kidogo, afu magari yako nitayafanyia service, na ukinituma manake yeye anaenda mikoani kuchukua mabidhaa, nitakuendea na nini. Umeona? Kidogo tu ili nijishikize, kwa sababu gereji napata zaidi. Lakini vingine naviona vina shubaha, kwa sababu hao matajiri wenyewe hawalipi mpaka adhulumiwe. Mfano kuna control box ilikuwa enzi hiyo ya V8. Control ilikuwa milioni na nusu. Sasa ina tabia, kuna njia inakata. Ukiunga kwa fundi redio 500. Alafu ukitafuta chenchi kota unamwambia itabidi control nyingine. Kihakika ndio imekufa. Kwa hiyo unapiga milioni na nusu. Sasa nisikununulishe control box mpya, mimi nipe 200,000 au 300,000 tu. Anachukua kazi ya dakika mbili. Kazi ya dakika mbili. Sasa ndio ilivyo, kwa sababu mpaka atakayegundua hii imekufa unaweza ukaitengeneza hakuna. Kwa hiyo yeye kununua control alikuwa tayari ya milioni na nusu. Lakini mimi nikisevu tatizo ikatembea miaka 4 5 ijayo, kunipa 200,000 anashindwa. Sasa ndo unakuta mtu asiokuwa na kichwa kizuri na asiokuwa na hofu ya Mungu ambia bwana, hii hapa nyingine mpya, kumbe ni ile ile. Sasa hizi zote zinasababisha kutuingiza katika majanga. Mimi sitaki. Mimi ukinipa 300,000 tu na nusu kwa mwezi inanitosha, sikupangii. Unajua niambia Maulana, fikra yako ajibu. Nikasema alhamdulillah. Kaenda kunitangaza kwa mkewe na familia yake bwana. Kaja mtoto wake, ambia baba sema omba sana wewe. Aya. Yamekuwa hayo. Hasa nikimbilie kwa nani Muislamu mwenzangu umeshindwa kuna hifadhi? Allah anaona maisha yalivyo ya dunia hayana ujanja. Leo kwangu, kesho kwa Jaega, ndo ilivyo. Ndo ilivyo dunia. Idha jaddat alayka dunya fajud biha ala nnas. Ikikuendea dunia vizuri Sheikh, ifanye iwe nzuri kwa wenzio, acha ushamba. Kwa sababu ina tabia ya kubadilika dunia, yaumun laka wa yaumun alaika.
Leo ni siku yako, kesho ya mwingine bwana. Hakuna maskini siku zote, hakuna tajiri siku zote. Ni hivi, ni hivi.
Ya Allah.
Sasa ukidondoka, kitakachokuokoa ule muamala wako. Almaru hadithun, mtu ni historia. Acha historia nzuri, acha historia nzuri. Unajua kuna baadhi ya watu wallahi naapa watakuwa maskini mpaka wanakufa, kwa sababu Mungu kashawaona. Akipewa tu ndo mzinzi wa kesho huyu, akipewa tu ndo mvunja ndoa za watu kesho huyu, akipewa tu ndo fasidi fisadi wa kesho na kudhalilisha waumini huyu. Mungu akupi. Na Mungu akikupa mtihani wako ni mkubwa zaidi kuliko yule ambaye hajapewa. Yani kuwa na awareness, uwe mtu wa yakdha, uwe na macho mawili. Yani katika watu wote Mungu anipe mimi, kuna nini? Kabila yako bora sana wewe. Ulizaliwa na pene au ulizaliwa uchi wa mnyama? Sasa kuna hekima ya Mungu. Mungu akikupa anakutizama. Nabii Musa ndio aliwaambia watu wake hivi. Wanalalamika, wewe ulivyokuwa haupo tulichinjwa chinjwa, na sasa hivi tunajua utatukomboa, bado mambo yale yale Musa. Musa asema ya qaumi isbiru, embu kuweni na subira, asa huenda hivi sasa Mungu anamuangamiza adui yenu, alafu yale mamlaka ya Firauni yakupeni ninyi, alafu akuangalieni mtafanyaje. Mwenzenu kapotezwa kwa sababu katumia mamlaka vibaya. Si kwamba Mungu alikuwa na ugomvi naye, la. Mwenyezi Mungu anamtuma dai, idhhaba, nenda na kaka yako mpaka kwa Firauni. Tena nasema faqula lahu qawlan layyina. Hii ni afau talab, hii ni amri, msimtukane, msimbeze, msimkejeli, muongee kwa adabu, mpeni heshima yake, huyo ni kiongozi. La'allahu yatadhakkar au yakhsha, pengine akahofu akakumbuka, mita kanimwingize peponi, tutengeneze urafiki. Hakuwa na ugomvi naye, namkumbusha mi kama Mola wake, hizo hazijaja zenyewe nimempa mimi, alikuwa maskini tu, alikuwa sifru yadaini huyo, kaja hana kitu, ataondoka hana kitu, aangalie. Akatakabbar, akafanya ile too much. Mnaniambia nini nyinyi? Fama rabbukuma ya Musa, kwani nyie Mungu wenu nani? Na kabla wewe hujakuwepo ilikuwaje? Dunia ilikuwa haiendi. Basi mimi nasema ana rabbukumul a'la, mimi ndo wa juu kabisa. Kama kuna mwingine umepotea, mimi. Faakhadhahu Allahu nakala al-akhirati wal-ula, alijuta. Mungu asema huyu basi. Baki Firauni kapelekewa makombora ya Sheikh Ibrahim Almasi 7 au 8, chura, maji yamegeuka damu, wakinywa Makipti damu, wakinywa Bani Israeli maji safi, hata ushtuki. Ambia Musa basi aishe, sasa hivi naamini. Mungu wewe Musa sema Musa, Mungu kishakubali, badilisha hali. Ile hali ikibadilika anarudi kwenye kufuru zaidi. Ambia tuwezi kutingishwa kizembezembe sisi. Jeuri ya pesa. Hivi mnajuaga kama Karuni ni mcha Mungu mkubwa? Karuni huyu ni mcha Mungu yule bwana, tena ni hafidh. Wallahi amehifadhi Taurati tena baada ya Nabii Musa na Nabii Harun, mtu wa tatu zama hizo alohifadhi kitabu vizuri cha Taurati, Karuni. Karuni kana min qaumi Musa. Tena Karuni sasa nikuongeze, ni ndugu yake Nabii Musa, si mtu kando ni binamu yake, mtoto wa shangazi yake, na wazazi wake wameoana mtu na binamu yake. Kwa hiyo huyo Karuni ni mtoto wa shangazi yake Nabii Musa, afu ni mtoto wa mjomba wake Nabii Musa. Khalas, mjomba mama bwana. Lakini akapata senti kwa rehema ya dini, fabagha alaihi, akafanya fujo. Musa anamkumbusha wabtaghi fima ataka Allahu dara al-akhirah, ichi ulichopata toa zaka, sawa, jenga nyumba ya akhera, hatuishi hapa, wala hatusemi utoe zote, wala tansa nasibaka mina dunia bwana, usisahau pia kuenjoy, si una hela. Lakini nakwambia wahsin kama ahsana Allahu ilaika, na wewe fanya mazuri kwa watu kama Mungu alivyokukirimu. Alichosema hadha utitu, nikwambie Musa, haya nimepata kwa elimu yangu, mbona wewe hujapata? Tena wewe mtume kuliko mimi. Na niambia nini wewe bwana mdogo? Hii fikra yangu, wewe si darweshi unalala tu huko. Haya. Tena siku moja akachukua watu wake, ambia ngojeni nikuonesheni nguvu ya mali. Kaona taalimu ya Nabii Musa inaendelea, kapita pale pale andondosha dondosha manoti.
Kila mtu kakimbia halka ya taalimu ya Musa, wote wamemfuata yeye. Musa kidogo, shekhe, ngoja shekhe, dini dunia, ngoja. Kesho anaangamizwa. Mungu unaniangamiza mali yangu, atumie Musa. Mungu kalani na ile mali, usije ukasema hata kikombe akijabakia, chukua. Thalaba, Thalaba, sahaba wa Mtume sasa anamfuata Mtume, Mtume nifundishe adhkari, nipe amali, nipate kheri, nipate dunia kidogo. Allah akampa. Sasa ashapewa, zinakuja amri, toa zaka. Thalaba anasema jamani, sasa zaka ya nini na mimi Muislamu tunatozana zaka? Mbona sijaona Abu Huraira kufuatwa kutoa zaka? Haya mambo ya kuombaomba si mazuri. Mtume wa Mungu kuombaomba, mwambieni. Mtume akasikia zile habari, zikashuka aya, falamma atahu Allahu min fadli bakhilu bihi. Zilipokuja fadhila za Mungu akaanza kuwa mabakhili, Mungu akapiga mhuri wa unafiki katika nyoyo zao. Alipoona aya zimeshuka, akachukua wale mbuzi walokonda konda, wale wagonjwa wenye upele, akachagua chagua, toa na hiyo, toa na hiyo, apeleka huko markazi, peleka peleka. Mtume alipoona zile sadaka zilivyoletwa akamwambia, mwambieni inna Allaha mana'ani an akhudha minhu shay'a, Mungu kanikataza nisichukue tena, mwambie akae na mali zake. Motoni, sahaba Mtume huyu, motoni, wallahi motoni. Kesho tutamkuta jehannam, hakuna njia nyingine bwana. Zaka hizo. Kwa hiyo anayekula zaka zake anakula madudu, nimwambie kabisa. Na tunazihitaji. Sasa mwaka umeisha jamanini. Kila mtu apige hesabu zake za mwaka na sisemi muniletee mimi hapa, na mimi kama ninazo zangu basi ni hesabu mapema. Lakini kila mmoja kwa upande wake zaka. Toeni zaka. Sadaka kila siku tunatoa, hata maskini anatoa sadaka bwana. Zakatu malia. Alafu mwambie Mungu akuondoshee maradhi yako, alinde mali yako. Utakuta yani wewe ukiwa una tabia ya kutoa zaka, hata ukimpata mfanyakazi mbovu mjanja mjanja akai anaondoka. Yani Allah ataisafisha hii mali. Ndio maana matajiri wa Kiislamu wengi hasa waliokuwa nje wanaendelea sana zaka. Wewe unasema zaka hivi, mpaka kampuni, mpaka baadhi ya serikali wallahi zinatoa zaka na hazina dini. Unakuta serikali mfano ya ndani ya nchi, ya nje ya nchi, unakuta wanaangalia mafungu yao kila mwaka, wanatoa bajeti, pelekeni nchi fulani ina vita, pelekeni Somalia. Muonagi miswada ya serikali? Asa hawa hawana dini wanatoa zakatu mali, wewe mwenye dini itakiwaje? Una haya wewe? Hebu ngoja niuze mizizi yangu mimi hapa tumalize. Maanake haya. La mwisho, asri imetuingia na dakika 4. La mwisho jamani, kuna kitu kimenifurahisha, naomba nikiongee. Kitu cha mwanzo, kuna ndugu yetu ametoka Omani. Hawa ni Waarabu, hawajui kabisa Kiswahili. Tena nashangaa sijui wanasikiaje hizi video zangu. Mungu mwenyewe tu. Mungu mwenyewe. Na mimi si dai bwana. Sisi tunafanya dawa kwa viziwi bwana, Allah anafahamisha umo umo. Si ndio hivyo jamani? Dai wa Allah fikra inakuwa kubwa. Sasa ama bwana wamekuja. Huyu bwana akidai mke wake ana wasiwasi na anadai amerogwa sana na mke wake ana maumivu makubwa makubwa. Huyu bwana kwa taarifu yake ananiambia amezunguka kwa mashehe 20 ndani ya Omani. Tena mashehe wale si wa kibongo, Waarabu wenyewe. Hawahitaji kusoma riadhi, tayari wakiangalia tu tayari washajua, hawahitaji neno kwa neno kutafsiri kala amesema Allahu Mungu, hawahitaji habari kama hizo. Wao maelekezo tu. Bila shaka wanafahamu kuliko sisi. Sasa hebu fikiria kichwani mwako, mtu katoka kwa haraka msoma rukia Omani, miji ya elimu hiyo, akija kwa wewe Sheikh Kitunguu utafanyaje? Mvimba macho utafanyaje? Nikamtazama, nikamwambia umekwama ndo maana umekuja. Sasa ananipiga maswali mengi mengi, nikamwambia hayo maswali hata siwezi kukujibu. Atakuwa amerogwa na nani? Nikamwambia sijui.
Sasa wewe kama hujui alomroga utanitibia? Nikamwambia si ushakuja wewe, umeletwa na Mungu, hebu mwache huyu darweshi wa Allah afanye nini kwanza, tulia. Nikamwambia niachie mimi hapa nilivyozoea siku hizi siku mbili. Shekhe, mke wangu anaumwa, tumeenda India, tumeenda wapi, tumemcheki kila kitu, tukasema asomewe kila kitu, hana maradhi yoyote. Nikamwambia huyu ndo namtaka mimi. Na kupitia neno hili naomba niseme neno ambalo sijalisema. Wale wote wenye maradhi ambayo wanaumwa na hawayaoni hospitalini, naomba waje haraka sana. Alafu hii nahisi ni fani yangu Mungu kanipa, kwa sababu enzi natengeneza magari kipindi hicho nilivyokuwa fundi injection, yani ilifikia stage naletewa vile vimeo vilivyoshindikana vile, yani ule mfupa uliomshinda fisi dakika moja. Sheikh Shabani yuko hapa, Sheikh nani yule Yusuf yuko hapa, wanajua mimi kwa mambo ya magari si haba. Si haba. Sheikh mimi nina fadhila pale markazi pale, madereva wote karibia mimi ndo nimewafundisha udereva wote. Na mimi nilipata fadhila gari zinazobeba watu wa dawa, mimi ndo nilikuwa technician wao, mimi ndo nilikuwa mtengenezaji pale. Kwa hiyo mambo ya magari alhamdulillah sijasahau mpaka sasa hivi, na hayanitesi abadan kabisa, hayanitesi. Yatanitesa vipi? Juzi tunakuja hapa, tulivyokuja hapa kuna Land Cruiser yetu moja hivi, ukipiga kuangalia betri tunasema marji hii kamzore ishakufa hii betri. Sasa hapa kinachotakiwa 180,000 kununua betri. Ufanye maskhara na Osman Michael nini wewe? Nilimwambia Sheikh Nasoro, nikamwambia kama Mungu amenipa pesa, lakini kuna zaidi ya pesa. Ujuzi kwa magari unaniokoa huu. Pale hamna ujanja kununua betri. Nimechukua gari yangu ya petroli ambayo ina betri mpya, nikamwambia sasa wewe kwa sababu ni petroli, ile mbovu ya diesel kwako mpya. Nikatoa ile mbovu nikaeka huku, khalas. Mpaka leo zinadunda, lakini nasema nini, imepona. Na usishangae mpaka kiyama. Haya mambo mepesi. Mambo mepesi. Hii bwana ni kheri kubwa, hii naipenda kweli kweli. Wewe siku moja tuko tunatoka Mombasa usiku, gari inaonekana haichaji saa 8 za usiku. Tena tushatoka mji wa Muheza Tanga, utafanyaje wewe? Kila alokuwemo mle anatolea na macho. Sasa hapa inakuwaje? Sasa hapa inakuwaje? Nimeshuka, nimefanya vitu vyangu vya chini, tumewasha gari, ngoma tudaa mpaka leo. Hamna wasiwasi. Yaani mimi ilishafikia stage, yani nikisikia mgurumo wa gari tuna hii 1KZ hiyo 1HDT hiyo engine hiyo 3S hiyo hii nini hii, alafu ikafikia stage nimehifadhi mpaka sasa hivi zile kodi za Kijapani za fault zile. Ikiblink tu laptop yangu hiyo kodi 12 distributor hiyo, na hamna chengine mpaka kiama. Hiyo 52 hiyo ndio kisensa, ndio maana inakuwa mafuta ina misi gari. FC ni ile ya mafuta huko, nayo ina fuse yake. Juzi kuna gari Noah, gari yetu nayo tumetokea Chanika hapo. Sasa ishakuwa tunauza dawa na magari sawa eh. Tulivyotoka wakati tunakuja na huyu bwana, nikamwambia kitu kimoja. Hii gari hii wameweka DC direct moja kwa moja, hawajaweka na ignition. Kwa hiyo kila ikitolewa betri lazima ikimbilie fault katika accelerator. Accelerator yake ni ya umeme, lazima ife. Sasa ile accelerator ile lazima we clear. Kuna kodi za kuclear kwenye ile laptop inakuwa nzima, au achukue nyingine ambayo kumbukumbu yake ya ugonjwa haijabeba aweke pale, asifanye chengine. Nikampa gari nikamwambia nendeni Shauri Moyo. Ilipofika kule Shauri Moyo, wakaambiwa mambo kibao. Hii hapa kuna silinda mbili hazichomi, nozzle zimekufa, wamefungua manifold na ni tabu, wanateseka maana ukijikunja na injini ya moto. Wakatoa nozzle. Nozzle zinagonga kama kawaida, ameweka nyingine hamna. Ti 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 ti. Itakuwa valve. Kwa hiyo hapa tukaste sindaedi. Nikamwambia we engine imefungwa juzi hiyo. Engine imefungwa juzi. Nikamwambia Sheikh Nasoro, nilikuagiza nini? Waambie hiyo gari katuma fundi iende kwa mafundi, ingekuwa labda ningefanya mwenyewe, sitaki maneno mengi. Waambie afanye, naona hawanielewi. Hebu nitumie namba yake. Nikamwambia bwana fundi, we vipi? Mbona unapenda kupata tabu? Hiyo accelerator weka nyingine hiyo, achana na ukifanya chingine ulipwe. Gari mpya mpaka sasa hivi. Niambie tabu yote ya nini? Hata thawabu ampati kwa tabu ile mlo. Tabu yote ya nini hii?
Sasa zamani nilikuwa hapa Ilala Msaada Gereji. Hii Ilala yote mpaka Buguruni. Huu mtaa ninaokaa huu, kuna mtu mmoja aitwa Nangawe hapo, alikuwa anakuja kutengeneza magari yote walioshindwa mafundi hapo. Nilikuwa naenda. Kuna Gapco na Gap Oil. Enzi hizo zina vituo vya mafuta 360 Tanzania nzima. Mimi ndo nilikuwa fundi wao mkubwa. Baadaye nikapata tenda kwa jeshi la polisi magereza, wale walikuwa na zile Hyundai zinaitwa Hyundai Sonata. Zile si mchezo ya ringi yake wakati zinaingia, mimi ndo nilikuwa narekebisha zile. Nilipata fursa mpaka kwenda jeshini kwa ajili ya kutengeneza magari, alhamdulillah. Lakini baadaye nilivuka nikawa natengeneza meli zile kubwa, ile miboti mikubwa kama meli, mfumo wa injini mpaka kuweka friji mpaka kila kitu. Kwa hiyo ile mfumo wa meli mimi naujua vizuri, inafungaje breki, sio hivi kuendesha, maana nimeendesha kabisa. Iharibike najua vizuri. Si hivyo wearing ya ndege pia vile vile.
Mashallah, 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 mashallah.
Hapa ya mchezo. Sasa hivi nitaka muda nitengeneze ndege yangu, acha mchezo.
Mashallah.
Zamani mimi nilikuwa na idea kutengeneza gari yangu. Kwa sababu chuo cha Bruno na Veta kuna gari yao walitengeneza ya majani na nini na nini. Mimi nilikuwa naendaga kuwafanyia wearing pia. Kwa hiyo nikawa na idea ya kutengeneza gari langu, lakini baadaye wakati naishi Kibalani Markazi nilitengeneza umeme wangu kwa sababu nilikuwa sina umeme. Mpaka kuna shekhe wetu mmoja Sheikh Arif akawa anaona vitu vinazunguka juu, ambia hii nini? Nikamwambia ushawahi kupita Ubungo ukaona ile mafeni, na mimi nimetengeneza umeme wangu. Naye akapata idea akaagiza mapanga kama yale India. Basi mimi nilichukua mapanga boya yangu haya na otoneta nikaunganisha, nikawa napata umeme ndani safi na washa TV. Sasa inverter nasuka mwenyewe. Inaingiza 12 voltage inatoa 250, mambo kama kawaida. Fanya mchezo nini wewe? Tatengeneza ndege inshallah. Sasa ilikuwa kimeo hakinishindi. Sasa hivi kimeo cha afya. Kimeo cha afya katika mwili wa binadamu. Huyu mtu nilimfanyia jambo ambalo juzi nilisema. Alikuja mwanadada kutoka Burundi, amesomewa sana, ameshapita kila pahala, haponi, haponi kabisa kabisa, haponi. Basi huyu nilimfanyia jambo ambalo leo nalisema akapona kabisa. Huyu ndugu yetu Mwarabu tena hajaondoka jamani, sasa hivi ameniambia saa 10 atakuja hapa. Akija hapa muulizeni sasa hivi. Muulizeni sasa hivi, nafikiri hata kizungu anakijua. Huyu bwana huyu alipokuja hapa akasema shekhe atapona, na anaona saa nyingine nampa vijana wasome. Nikamwambia huyu hana maradhi mengi, tatizo ametibiwa ila ana kifungo hajaweza kukitoa. Huyu hajaoga hasadi, hasadi tu. Niachie mimi nimtoe hasadi. Kwa njia hizi tatu utaniambia. Leo bwana yule bwana kaja hapa kakataa hata kusomewa. Kasema shekhe, Mungu akulipe. Wallahi huyu tumetembea kila hospitali haijajulikana maradhi yake. Tumegundua anaumwa nini. Kaambia si mambo si ndo hayo. Nimemtoa kijana wangu mmoja, nikamwambia mpeleke hapo SMV sasa hivi wakampime. Voice yake simtoi kumhifadhi, kaitoa sasa hivi. Ambia shekhe, ulivyosema tumemkuta na ile maradhi mawili ndio yanaomtesa bwana. Mtu anaumwa kichwa anakunywa dawa za miguu wapi na wapi. Mfanya mchezo ni? Nikamwambia sasa hapa ni kawaida. Yaani mtu anakuja na maradhi ya hospitali, malaria tu, sukari tu, lakini haionekani katika vipimo kwa sababu iliingia kwa njia ya macho. Huyu mtatibu mpaka mtahangaika. Haponi. Haponi. Chukua mfano wa dada mmoja kaja hapa. Dada huyu ana uwezo mkubwa. Alikuwa akiendesha gari, miguu yake inacheza. Tena mguu wake ukinyanyuka hivi hata amenyoosha haushuki. Alafu mashetani wagomvi, ana build change yake pale airport maskini. Sasa akitaka kwenda akiwa traffic light anaendesha mwenyewe. Gari ikisimama mbele wale mashetani wanamjia, anakanyaga moto, anagonga gari ya mbele. Kwa hiyo vigari vyake kila saa vinapata ajali. Mashetani mahasidi kweli kweli. Akaja nikamsomea, ile hali ikaondoka. Akaondoka zake akaenda bichi kula bata na wenzie, watu wa pesa bwana Masaki. Bwana mwili ukaanza kuuma. Kaambiwa vitu kibao, sijui ni bandama, sijui ni hoi, hawezi kuamka. Kaenda hospitali ya pesa, wamemtibu kila maradhi, wallahi hajaonekana kabisa. Mwisho akasema basi tumrudishe kwa yule shekhe wake. Wamechanganikiwa, ambia shekhe, tumetumia pesa haponi. Mimi nikamtizama mashetani, nikampima katika macho, vipimo vyetu hamna uchawi wala nini. Nikamwambia huyu hana. Wakaanza kulia, sasa nini? Nikamwambia huyu anapona, we subiri. Nikamwogesha maji ya hasad. Baada ya yale maji ya hasad, nikamchukua daktari wa kawaida tu mwenye famasi yake ya private, Nikamwambia hebu mpime huyu malaria. Kumpima ana wadudu 13. Haiwezekani, sisi tumetoka hospitali fulani hamna. Nikamwambia wale hawezi kuona, mpe dawa za malaria huyu. Mzima. Mzima kabisa. Nikamwambia usipate tabu. Wewe umerogwa juzi bila kujua, tena umerogwa na marafiki zako. Wakati mnaenda bichi ulisifiwa. Akaambia wakati nimevua nguo zangu, aliniambia shoga yangu, shoga huyo mume atakayekupata na jimwili hili una shape. Nikamwambia huyo ndo kakumaliza huyo. Uliona kakusifu. Kuna kitu itakiwa aweke gia namba 5 pale inaitwa mashallah tabaraka. Hiyo gia hajatia. Lazima gari lizime. Kaeka gia ndogo aliendi. Khalas. Sasa huyu bwana alipokuja hapa nikamwambia huyu mpaka kiyama. Naomba nitoe ushuhuda wa mwisho. Alikuja mama mmoja, nipo Kiwalani. Huyu ndo alinipa yakini zaidi ya hizi hasad. Huyu mama alikuja na matatizo matatu. Mgongo unamuuma unawaka moto. Mguu unamuuma mpaka unataka unakufa ganzi. Alafu anaumwa na tumbo huyu mama mpaka analegea. Siku anakuja tunawasiliana na simu. Mtu mwenye hasadi mambo yake hayasimamagi Sheikh. Eti yule mama kote huko anatoka Tabata tunawasiliana, mama uko wapi hivi? Anafika pale eti Kiwalani analalamika nimemzimia simu. Sasa mimi nikuzimie simu hiyo hela naitaka utakayonipa. Mimi naenda Bombom kununua dawa, wamekaa pale na wapita narudi, na wapita narudi, kumbe ndio wananitafuta mimi. Mwisho akaniuliza kaka, nikamwambia vipi? Kuna shehe huyu anaitwa Sheikh Othman, tumefika hapa hapatikani kwenye simu, mama ana. Nikamwambia si ndio mimi na simu yangu iko hapa. Sasa mbona umetuzimia? Nikamwambia nyie mambo yenu nyie. Nyie mambo yenu. Na mtu wa hasadi akijaga hapa kwangu namwambia fanya leo leo hasadi. Usipofanya leo ufanyi tena, uji tena. Utasumbuliwa mpaka usifike. Nikamwambia twende mama. Unanifanyia ile ile rukia. Nikamwambia kwa nini? Nishasomea rukia mpaka masikio yanauma nikiisikia. Nikamwambia hii rukia ndio ile ile lakini sio kama ya kule. We niache. Siku ya mwanzo tukamfanyia hasad. Kamfanyia rukia, kumfanyia rukia mgongo na mguu umeacha pale pale. Tumbo kama jana halijapungua. Nikamwambia sasa kesho ukija na chakula changu cha dawa. Kala chakula vipi? Ah, sheli limepungua kidogo lakini bado hali taabani. Nikamwambia basi, huu sio ugonjwa wangu. Sisi tunashirikiana na watu wa maabara. Nenda nishaenda kote Muhimbili wapi sina. Nikamwambia mama a. Nenda hospitali ya kawaida wala usiende ya fahari. Kaenda kwa dokta mmoja hivi eti kamshika umu. Kamshika tu hivi. Mama anavyoniambia le dokta kashanga, mama, mbona una kensa ya utumbo, utumbo umeoza. We kaka, wewe ndio. Kabidi aende Muhimbili kutizama bwana kweli. Anapiga simu, shekhe, naenda kufanya operesheni mpaka leo mzima. Unaona tunavyookoa watu kwa njia hii. Elimu ya tiba inafanyika lakini haifanyiki kwa ujuzi, ndio tatizo. Mtume anasema fa idha usnida al-amru ala ghairi ahlihi fantadhiru saa. Jambo likifanywa na mtu ambaye sio fani yake, subiri kiyama. Kiyama maana yake subiri maharibiko. Hizi rukia watu wamezichoka, so mtu analipia na haponi. Na Mtume katangaza hakuna maradhi ana dawa, watu hawaponi. Watu itakiwa wakija kwa mashehe wapone. Yaani sio kwamba anajifagiria, hata kama Sheikh Saimu ananiangalia sana, ila nasema watu itakiwa wapone. Haitakiwi maneno mengi. Hizi ni huduma kama huduma zingine. Hata ukifika hospitalini unaambiwa mahudhurio yako siku 3 utapona. Dokta wa kizungu anakuambia hivyo, pengine hajui hata kuoga janaba. Wewe shekhe, mtu akija hapa sheti bangu lini hapo, ana miezi 6 kila siku kazi zake zinakufa na haponi. Na ukimkalia sawa unamzini vile vile.
Ya Allah.
Na una mchezo nini? Ataponaje huyo? Kwanza ubinadamu mbele, pesa baadaye. Uweze kumtibu mtu bila hata pesa wakati mwingine. Mbona si tushawatibu watu? Yaani mtu anakuja hana kitu. Siku moja akaja mtu mmoja. Shehe, mimi ndo hayo mambo ya hasadi na nini. Alafu mwanaume bwana kaongozana na mamake na nini. Kaambia sadaka yake inshallah itakuwa kadha. Ni mbaba kaanza kulia. Sadaka yenyewe ndogo. Mimi nikajua analia maradhi yake. Aliongea neno lilinchoma sana. Sisi maskini tutakufa. Yaani leo tuna siku ya mbili pili hatujaamka hata chai she. Nilimsikitikia sana. Nikamwambia alokuambia watu hapa hawatibiwi wasiokuwa na pesa nini? Sisi tunakutibia.
Mungu akikupa roho nzuri utatufikiria.
Allah.
Akapata tiba. Bwana, kumbe ni mtu wa serikalini bwana, alitibuliwa kwa ajili ya hizo hasad. Karudi bwana, kumbe yuko TRA. Basi ninavyokuambia mpaka leo Sheikh anatukirimu. Tumekosa nini? Mpaka leo anatukirimu. Roho mbaya haijengi. Alafu ukiwa mtaalamu kweli utapata tu, wallahi utapata. Kizuri kinajiuza, kibaya kinajitembeza na kinunuliwi. Yaani wewe ukiwa mzuri tu watu wanakuja. Sasa mimi sitaki msahau ile zaka. Zaka sijaisahau, mwaka unaisha huu. Zaka. La mwisho huyu bwana tukamtibu kwa kumtoa hiyo hali ya hasadi, limenifariji binafsi. Leo ni Ijumaa, hili limenipa faraja kubwa sana. Yaani mtu ashindikane nchi za Kiarabu mpaka Uhindini mpaka wapi nimuweze mimi? Hadha fadlullahi alaina. Laqad manna Allahu alaina. Hii ni neema kwetu sisi, lazima tufurahie. Lazima tufurahie, na si huyo tu, ni wengi. Sasa mbali ya furaha, mbali ya takrima, tena nikwambieni bwana, leo sisi tunafanya sadaka yetu ya kichinjo, yule bwana hajakubali. Nikamwambia sisi huwezi kutuzuia Ijumaa, lazima tufanye sadaka kichinjo. Basi mimi nipeni kondoo mmoja nichangie mimi. Katoa bwana. Tena tukila tumuombe dua, katoa, hajakubali. Ile furaha yake. Safi sana. Kwa hiyo kupitia taarifa hii tunawaeleza na wengine wenye matatizo kama hayo, Allah yupo na anatupenda sana, na hizi shughuli ametupa. Kwa hiyo njoeni tushiriki tupate dua. Jengine la mwisho.
Sheikh, samahani, hicho kisa hicho kisa kitamu ungetumalizia, maana hiyo hasadi ulitibia vipi hiyo hasadi?
Kipi hicho? Hii hasadi hii naogopa nikieleza nilimtibia vipi mtasahau ya mwanzo, na mara nyingi nishaifundisha mnavyonijuaga.
Kwa sababu inakwenda kwa usiangalie nyuma, hii ni video mpya kwa anayeangalia
Sheikh Saimu anasema hii hasadi nilimtibia vipi?
pamoja kwamba umezungumza.
Mimi nasema siwi mchoyo, nitakuja kuihadithia nimalizia ya mengine. Kwa sababu gani? Ujue tamu, hata mwingine kaka ulimtibia vipi? Kwa sasa hivi njoo nitakutibu. Hivi ninavyoongea sijanywa chai. Sijanywa chai. Na maneno matamu kweli kweli mpaka njaa inapotea. Jengine bwana, tumepata hii dawa, mimi nilikwambieni nimepata kwa bei ghali, formula ya sukari bwana. Hii dawa ya sukari, mtu wangu wa karibu kabisa katika familia, mtu wangu wa karibu katika familia, si dhambi kusema, shemeji yangu bwana. Juzi dada yake kampa chupa hii moja, wallahi akanipigia simu, hata mimi sijui kama amepewa, hata sijui kama amepewa. Nimepigiwa simu, ananiambiaje? Ah, shekhe, hii dawa tumetumia dawa nyingi, sijawahi kuona sukari ikashuka kwa namna hii, sijawahi kujisikia vizuri hata kidogo, lazima nikuambie. Yani amekuwa na mshangao, mahaba yamemuongezeka. Ala, nikamwambia kumbe na wewe umeitumia juzi, leo siku ya tatu, asifu hivyo. Nikafurahi sana, nikasema Ijumaa ya leo nitawatangazia ndugu Waislamu na raia wote bila kujali dini zao, huu mmea wa karoti poli msiuache, unasaidia. Yaani huu mmea huu ajibu. Alafu huu mmea kuna wapili ambao kuandaa kwake si kugumu, lakini pia si rahisi. Kuna dawa ambayo eti hii inafanya vizuri namna hii, huyo alionipa dawa hii eti kanipa nyingine ni kali zaidi kuliko hii, na ninaamini kwa sababu kuna mama mmoja maskini yuko Zanzibar, ziwa lake limevimba hivi. Tunao ile dawa yetu ya saratani, nampa, yani inapunguza maumivu tu, lakini tatizo linaendelea. Basi ile dawa mpya niliopewa juzi nikamchemshia lita 2, nikamwambia chukua hata usilipe, nikusikilizie, mimi nataka kujua tu yakini ya hii dawa. Ambia shehe, titi limeshuka, nimesikia nafuu. Hivi kaniambia nimpe nyingine, bado sijamtengenezea nyingine. Sasa hiyo dawa nyingine mpya ambayo tutaitengeneza kwa pumu inamaliza kabisa, uvimbe wa tumbo inamaliza kabisa, lakini pia mambo ya saratani. Nimeipenda sana, na mimi nimesema nikiifanya, ikifanya vile ninavyotaka mimi mambo ya saratani, huyu bwana mimi ni mtu ambaye nina shukurani sana. Nishamalizana naye, lakini nafsi yangu nimejipromise nitamfanyia kitu ili ajue siku nyingine. Angejua Darwesh mimi bora angenipa bure ile. Lazima nimpe shukurani, kwa sababu watu wakipona kupitia mimi, mimi nahisi hapo ndo itakuwa akhera yangu. Yaani mimi nataka nikifa tu watu wakiandika kina Sheikh Saimu, ah, Sheikh Osman afa. Sheikh Osman kisha kufa. Watu waangalia haraka haraka, nataka zile comment, ah, huyu Aliniokoa na kensa huyu, Mungu amrehemu. Ile RNP R nini wanaita vipi? Jamani, RIP Resen. Lakini nsife msipate hizo logo kwanza. Nyinyi mshakuwa wazee kidogo kuliko mimi. Haya, inshallah tukifa hamna neno. Mimi nataka hivi. Kwa hiyo hii dawa ya diabetes ni nzuri. Dawa nyingine ambayo ni nzuri ni waelezee watu wasiwache. Hii ya vidonda vya tumbo ni dawa nzuri sana, ichukueni sana kwa wingi. Yaani chukua, kuna mtu mmoja anakuja kuchukua nyingi anatoa sadaka. Mungu amlipe sana. Lakini dawa nyingine ambayo ni nzuri sana, tena huyu mtu alotuonesha hii pia, hii ndio formula alitusomesha. Hii ni dawa ya matatizo ya figo. Hata mtu ameingia kufanya dialysis, hii inamsaidia. Na dawa nyingine ambayo ni nzuri sana sana zaidi ya sana ni dawa ya matatizo ya moyo hii. Mtu mwenye kesi ya matatizo ya moyo hewala. Na hii dawa watu wameishukuria, kina mama wenye matatizo ya PID na UTI sugu, uchafu wa mkojo unasumbua sana, hii inawasaidia. Na hii pia dawa ya dhoofu jinsia, mambo ya uzazi, mambo ya hivi na kadha, inawasaidia sana. Lakini dawa za mwisho za leo ni dawa za fibroids, uvimbe kwa kina mama. Hizi dawa hizi wasizi waache. Uvimbe unasababisha mpaka kensa, wanateseka siku hizi kina mama. Hizi mabwana, najua nitapata tu sadaka yake, lakini nasema mbali ya ile sadaka, zikiwaenea watu wakizitumia napenda sana. Na kuna kitu nilisema zamani nitakitekeleza na Mungu aniwezeshe kabla sijafa. Nilisema wacha sasa hivi kwanza tupo katika kutafuta, lakini nitatafuta good time nianze kuchambua dawa moja baada ya nyingine formula yake. Yani mtu akiwa nyumbani kwake atengeneze, yule mtu ambaye hawezi kupata material yuko busy, huyo ndo aje kwangu, lakini watu wamalizane. Yani kuna mtu hata shilingi 200 hana, sasa tumwache afe bwana, kwa nini? Na dawa zingine sikuficheni, wala hata Kariakoo hazipatikani, za kuchuma tu. Kama hii dawa nilokuambieni utaipata wapi Kariakoo? Hakuna, ya kuchuma tu. Na hii dawa ya pili nilokutajieni nilishangaa. Hii dawa nikuambieni, sikiliza Sheikh Omar, hii dawa ambayo inatibu saratani, ambayo inatibu sijui uvimbe, ambayo inatibu pumu. Mimi nilishangaa sana hii dawa. Yule bwana kaenda kunioneshea polini, yani tumetembea Mkuranga ndani, kaenda kunioneshea kule. Kumbe hiyo dawa inapatikana wapi Sheikh? Hata hapo nje ya nyumba yangu ukiitafuta unaipata. Huyu bwana ana vituko sana. Ananiambia nakuonesha dawa utaidharau. Lakini kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alipobanwa pale kwenye pango kuambiwa ikra, elimu haipatikani bure bure. Bora uchome kwanza mafuta yako uje mpaka huku mjini inapatikana sana dawa yenyewe hii hapa. Nikasema ala, lazima upate muhanga ndio upate elimu. Kasema kumbe. Na kweli ungenipia mjini ningeidharau. Ambia jaribu. Nimempa mama yule kajisikia vizuri bwana. Nimempa mwanangu alikuwa anaumwa kila saa, anaitwa Sudeisi, sasa hivi mzima, na jana kaanza kwenda chuoni, safi kabisa. Basi tukome hapo, namba zetu zinapita, watu wasisahau mambo ya zaka, kila mmoja afanye mahesabu yake atoe. Lakini sambamba na hivi, hii nimeipumzisha. Sambamba na hivi tusameheane pale ambapo tumeongea kwa ukali, lakini nilikuwa nomo tu, ni staili tu basi. Naomba nisiongeze, niseme hivi: bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalina walhamdulillahi rabbil alamin. Tahti al-qadiyya.
Mashallah.
Mashallah, mashallah, mashallah. Darasa zaka.
Sasa hivi